By God. It is a year that God is going to expand me. It is a year that atakunja the negatives in my life kama pazia. He is a faithful God. We declare lazima itafanyika. For a man plan in their heart, but God establishes the plan. And may the Lord establish your plan in 2026, because it's not going to be just a year for you. It is going to come as a favored year. The year of remembrance yenye imeongelelewa kwa maandiko. May the Lord remember you. And may he wipe the tears, hata zile ziko in secret. May he do that for you. Umemuita in your secret room, he will visit you. The Lord will definitely visit you, hata publicly. Waone, washuhudie ya kwamba huyu ni Mungu ametenda. Na atakubadilishia jina. You will be called the blessed of the Lord. Because the year is a favored year. Nasikia 2026 na nainukwa na goosebumps because I understand the assignment. I understand. Pia wewe understand the assignment na uone the vision. Usitazame the state now. Usiangalie hapa, angalia pale. Mahali Kristo anakupeleka. Anasimama kwa mlima wake, na ukiwa kwa mwili wako wa nyama utamwona Kristo. Having said much, situweke mikono yetu pamoja vizuri. Vizuri, tuna furaha, tumalize kanisa mapema tukachome nyama. Mungu ni mwema kila wakati. Wakati ni wa sherehe. Pia sisi we celebrate the birth of God as new things being born in our lives, because it's just not just celebration. Tuna celebrate ya kwamba Mungu amezalisha kitu kipya ndani yangu. There is something new in me growing, na lazima I will deliver it. Simeweke mikono yenu pamoja vizuri. Angusha tu mikono pamoja vizuri.
Hallelujah. Jana nibakisha dakika 10 na nataka kula bado. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. And that is sasa tuseme wow hiyo eh? Hallelujah. Simuniongeze dakika 5. Hallelujah. Nimalize na 45. Si ni sawa? Sawa. Nani timekeeper anifanyie hivi kitu kidole moja. Elizabeth, mama utaweza? Thank you. Mpigie makofi mazuri. Na ndio niweze kumanage, wacha niweke hiyo kando. Praise the name of the Lord. Nitamanage. Praise the name of the Lord. Tusome John chapter 3 verse number 16. Tumalize. Maana niliweka hapo, hata usitoke hapo. Tunamaliza tu. Ni wewe wa kuabudiwa.
Nasema hivi:
Ni wewe twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
na hata akatoa mwana wake wa pekee. Twende pole pole, usiwe na haraka. Tuko na dakika 15 na ni nzuri. Twende.
ili kila mtu amwaminie
Ili kila yeyote ambaye atamwamini, mimi na wewe, fanye nini?
asipotee,
Asije akapotea,
bali awe na uzima wa milele.
bali apate uzima wa milele.
Wa milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni sababu tulikuja kwake na tukamwamini Kristo Yesu, na maisha yetu akayaficha wapi? Kwake. Na kwenye zile waraka za Paulo anatuita, anasema we are Christ. Sisi ni wa Kristo, sisi ni wake yule ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake na ambaye alitufilia wapi? Msalabani. That is, akatupenda tukamwamini, they shall not perish. Praise the name of the Lord. But have what? Eternal life. Now, nataka tuangalie the word perishing.
Perish tuiweke kwa in brackets. Tumeumbwa sisi na mambo ambayo tunastahili kuyafanya tukiwa wapi? Hapa duniani. Kuna vitu ambazo ni sehemu yetu sisi. Haleluya. Na ambazo zikiondolewa, kuna ndugu ambaye tulikuwa tunaahirisha mauti yake, nikiwa na msichana wangu hapa, ambaye bibi yake alibeba vitu zote akaenda na almost 800,000 na akamfanyia mambo kadhaa. Wadada, sometimes mkahudumiange wazee wenu. Alimwonyesha pini na akasisi vibaya na akaenda akafagia everything. So akawa akona na ile roho ya kufanya nini? Revenge. So alikuwa anasema jana ndio atafanya hizo vituko zote, then hata yeye afanye nini? Haende ndio leo awe marehemu. Haleluya. Sasa anauliwa na nini ndugu zangu? Maana kuna vitu ambazo ni za maisha yake. Hallelujah. So God loved the world. He gave his only begotten Son, that whoever believeth in him, hallelujah, hata perish. Sasa maana tunaweka the perishing in the brackets, tuangalie huyu mwanadamu na maisha yake, kazi ya mikono yake, maana hatutaiacha nyuma. Haleluya. Ufanisi wake. Sema ingine, si ufanisi ndio mafanikio. So huyu mwanadamu anayemwamini Kristo, Kristo amembeba, sababu amembeba ya kwamba chochote anachokifanya shall not perish. Haleluya. Maana Mungu wetu hufurahia in the prosperity of his children. Maana alikuja kwa wale ambao walikuwa wamefinyika, kulingana na Isaya. Nimeweka nini chini? Praise the name of the Lord. Kwenye kitabu cha Second Corinthians usome, maana unaijua, chapter number 8 verse number 9. Anasema, tazama neema ya Bwana wenu Yesu Kristo, jinsi vile alivyokuwa tajiri na akafanyika masikini, ili nyinyi kupitia kwa umaskini wake muwe nini? Matajiri. Whoever believeth in him shall not perish. So 2026 hakuna baraka hata moja yako ambayo adui ataiangamiza. In the name of Jesus. High five Kamaringo. Mwambie hakuna hata moja na hakuna season hata moja. Fanyia kidole hapa kama kuna jirani. Umemfanyia hapa karibu na macho. Mwambie hata kamoja. Mwambie hata kamoja. Katakako angamia. No one shall perish. Mwambie nothing. Mwambie wachinje tu hata wakitaka kuchinja. Maana mnajua kuna watu ambao wanachinja si kwa ajili ya sherehe. Haleluya. Hata huyo Kristo hawamwamini. Haleluya. Lakini sababu wanawaona nyinyi mnasherehekea, wao wanachukua that opportunity, wanaenda kuchinja na hujui wanachinjia nini. For so God loved me, he gave his only begotten Son, ya kwamba mimi nikimwamini hakuna mipangilio yangu hata moja ambaye itaangamia.
Amen.
Zote zitakuwa na uzima. Chochote ambacho nitawekelea mikono kitapata uhai. Sio nipatilie jirani ka high five. Emmanuel uko wapi? Simepumzika kidogo. Weka tempo sasa. Mwambie iwe hai. Ile utaweka mikono iwe hai. In the name of sipatie mtu mwingine hata kama ni nyuma. Iwe hai. Chochote utawekelea mkono iwe hai. Mama, chochote utaweka mkono iwe hata hiyo relationship iwe. Siwe ni mtu mkubwa. Hiyo relationship in the name of, pia wewe ni mtu mkubwa. Iwe in the name of, iwe in the name of Jesus. Just iwe hai. In the name of, iwe hai. Mami, iwe hai. In the name of, maana Yesu alifanya nini? Alitupenda. Baba Yesu alitupenda hata akatoa mwana wa pekee, yule ambaye amemwamini kama mimi na wewe asije akapotea, mali yake isije ikapotea. In the name of, hatutaibiwa chochote. Hakuna kitu chetu ambacho kitaibiwa, ndugu zangu, either physical ama spiritual. Maana we know life is spiritual. Hallelujah. Mwaka huu nimefanya maukombozi kadhaa. Mara nyingi ulikuwa unasikia tuliiba nyota yake, tulifanya hii, tulimgeuzia hii, tukafanya ile. Hakuna moja itageuzwa 2026. Maana Yesu alitupenda akafa kwa ajili yetu. Naye Baba alipenda nini? Ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, atakaye mwamini mimi na wewe tuwe na hatutaweza kupotea. Haleluya kanisa. Mwanadamu anaweza akapotea kwa kupoteza vitu zake. Mwanadamu anaweza kupotea akapoteza nafsi yake. Ule ndugu alikuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii haendi kanisani, maana moyo unauma. Alikuwa anawaza kuua. Pigeni Grace makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Aling'ang'ana na yeye akimwambia nakufanyia kazi mara ya mwisho, mimi naenda nifanye revenge then I die. Ndugu ambaye amekuwa ameokoka, Yesu ni Bwana. Last month alikuwa anaenda nini? Kanisa. Haleluya. Imekuwaje moyo wake umekuwa mzito? Imekuwaje moyo wake unatamani kufanya revenge, ndugu zangu? Maana mali zingine ambazo tumepewa na Mungu, they are attached in our lives. Sasa utaondoaje mali yake katika maisha yake? Na alikuwa amesave for the life time, anajua nitafanya A, B and C, na zimepotea. So maana imeenda, shetani akachukua nafasi gani hiyo? Hata kuchukua uhai wake. No one shall perish. No business shall perish. Taa yako itang'aa usiku in the name of Jesus. Mama, imefika wapi? Unajua niliharibu ya kuahidi. Nataka nilianza kuahidi lini? Jana na juzi. So lazima nitimize, ndugu zangu. In the name of hautapoteza kitu. Naomba utangaze ya kwamba kuna kitu chako kitapotea. Biashara yako haitapotea. Maono yako haitapotea. Mama, kile Mungu alikuahidi hakitapotea. In the name of Jesus. Hakuna mtu ataenda ainue madhabahu zake na atume pepo ya kuangamiza. Hakuna, na hata wokovu hautaupoteza. In the name of Jesus. Kile ambacho Baba amepanga kwa ajili Ya maisha yako kitatimia hivyo tu, hata unywele wako hautapotea, maana kuna pepo ambazo hunyoa watu usiku.
Yes.
Kwani hujawahi ona hata mmoja? Mama usiliona? Na hata ule alikuwa anaitwa Faith. Si alikuwa ananyolewa hapa usiku. Inafika nini ananyolewa. Na inanyolewa hata kuliko ile ya wembe. Unaona ile kipara kabisa. Yaani inanyolewa mpaka unashika hivi unaona ni kama hakujawahi kuwa na nywele. Saa hiyo maisha imeharibika, ameparara yake yote. Maana nywele ni utukufu wa mtu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Si wanasemanga akili?
Nywele.
Hey, hallelujah. So si wamenyoa, wamechukua everything. Naye mtu si ni akili, ndugu zangu. So wamenyoa, hakuna hata unywele utapoteza. In the name of Jesus. Tuconclude na kusema hivi ndugu zangu, chochote ambacho kilikuwa kimeandaliwa ili kupoteza maisha yako, kupoteza uzima wako, kupoteza morali in Christ. Hallelujah. Chochote ambacho kimeandaliwa kufanya biashara yako ipotee, hakitawahi fanikiwa katika maisha yako in the name of Jesus.
Amen.
Your fire, ile moto ya Roho Mtakatifu haitazimwa ndani mwako.
Amen.
Mapenzi ya Baba itatimia vile alivyotuahidi. Kuna mpendwa ambaye sitamtaja jina sababu za kiusalama. Haleluya. Sababu za kiusalama sitamtaja jina. Huyo mpendwa Mungu alimwahidi kitu, ndugu zangu. Sasa mimi na yeye na mama na hata kina Victoria na Faith na Emmanuel tukawa Emmanuel sana sana huwa anasimama sana hapo, maana huwa ana mind his own na anatusomeanga hiyo maandiko. Sasa sisi kwa hii group nyingine tukawa tunaangalia mahali Mungu atapitia. Haleluya. Tukaangalia pande hii, mama akaleta yake, tukaiombea, ni kama Mungu atakuja kupitia pale, tukaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Finally Mungu alitushangaza sababu none ya zile njia zote tulikuwa tumefungua macho kuona, hakuna moja Mungu alitumia. Hata moja hakuna. Praise the name of the Lord. Hata tukachukua ingine ilikuwa inafanana na ile Mungu amesema. Tunasema hakika hapa ni kama tumefika. Hapa tumefika, haiko dalili ya ile kitu Mungu alisema. Hiyo ikazamia njiani. Kile ambacho Baba alisema, hata siku ya kuja kutimia Charles, hakuna mtu alijua. Hata saa ile ilitimia. Exactly, Mungu alileta ile kitu kabisa alisema. Hallelujah. By his own ways. Hallelujah kanisa. Kwa njia zake mwenyewe hakuna chochote ambacho tulikifanyia mahesabu kiliingia na tukalearn something. Kile Mungu amekuahidi, anajua njia ile atatumia. Anajua wakati wake ukifika na ataitimiza kama vile alivyosema. Praise the name of the Lord. You shall not perish, but everything about wekelea mikono shall have life and life in abundance. Whatever you lay your hands on shall have life and life 20 and life in abundance. Shall never perish. Shall have life and life Njiani. Tunajua kazi za shetani, John 10:10. Alikuja kuiba, kuua na kuangamiza. Haleluya. Yesu alikuja kutupa uzima na uzima tele. So kuharibu, the word perishing, that is one of the works of the devil. Kuangamiza ni kazi moja ya shetani. Hakuna kazi ya shetani hata moja itatimia katika maisha yetu in the name of Jesus. Emmanuel, niwekee sasa tembo na upige worship nimalize. Bwana Yesu asifiwe. So 2026, maana nimekuwa nikikuandaa na hakika imesalia si ni wiki moja hii na hii wengine tuko hata ni wiki moja na nusu, eh? Si ni wiki moja na nusu, maana hii tuko ni ile iko mbele ni ya 28. Si ni moja tu na nusu, ni masiku 29, 30, 31 na tarehe 1. So 7 plus 2, 10 days. Only 10 days. Hallelujah. So na kuandaa ndugu zangu. Siku nilikwambia taa yako haitazima. Hallelujah. Nothing shall ambayo utaplani in your heart, ambayo Mungu ataiweka in your heart, ambayo atakuahidi, maana Mungu wetu ni mwaminifu sana, na yeye hufuatilia neno lake sana, na ameheshimu neno lake hata kuliko jina lake mwenyewe. No devil, no demon ambayo itaharibu chochote ambacho Mungu amekuahidi. Chochote ambacho utafanya kiwe hai kuanzia leo in the name of Jesus. Ambia jirani kwa sauti nyororo, whatever you plan for 2026, I speak life in the name of Jesus on it. I speak life in Jesus' name. Amondi umejiambia. Dadangu anajaribu kukupoint, lakini wewe unajiambia. Mwambie. Hallelujah. Whatever you plan, I speak life and the life and the life in abundance. Haitazimwa. Haitazimwa. In the name of Jesus. Weka tembo, Emmanuel. Nyumba yangu ninaomba msaada wako, wewe Bwana, ujua Ipanuke, kazi yako ipanuke, upate mapromotion. Wewe ambaye una kazi, I speak life now. I speak life. I speak life. Hata kwa mume wako, I speak life. Hata kwa mke wako, I speak life. Kwa jina la Yesu. I speak life now. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uishi milele. Kazi zako ziishi. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Nisaidie, wewe msaada, wewe Bwana, shuaye na moyo wangu wewe ndiwe msaada, wewe ni wewe ushuaye msaada, ninakuomba nisaidie, wewe ndiwe msaada. Chukua sadaka yako mtumishi wangu. Ukimwambia Bwana, taa yako ing'ae, akishe taa yako mwaka yote mzima, na ukitangaza nchi nzima, maana yeye akapenda ulimwengu akatoa mwana wa pekee, ili yeyote ambaye anamwamini asije akapotea, bali apate uzima na uzima tele, ili upate uzima na uzima tele. Neno hai, neno uzima, the name of Jesus. Ninaandika Baba, ni kama wewe, Baba Yesu ni kama wewe, Masia, ni kama wewe, ninaandika wewe, Baba, ni kama wewe. Pokea na pia mtumishi wako. Pokea Baba mwema, taa yangu ing'ae, the name of Jesus. Hata nyinyi ambao mko katika mitandao, taa yako ing'ae. Wewe ambao unatufuata YouTube, taa yako ing'ae. Wewe ambao unatufuata, taa yako ing'ae katika jina kuu la Yesu. Oh, taa yako ing'ae, the name of Jesus. Kuna kitu ambacho utaweka mikono yako kufanya ambacho kitaweza kutimia. Chochote ambacho umepanga kukifanya mwaka ujao, hata hizi siku 10 zimesalia, hakita bounce back katika jina la Yesu, na kunenea ushindi na kunenea mafanikio katika jina la Yesu. Oh, ufanikiwe wewe, ufaulu katika jina la Yesu. Bali sadaka ya mtumishi wako Baba yetu wema, ukatendie mema. Kupitia kwa hiyo sadaka nena safari njema ya kwenda sherehe. The name of Jesus. Nena uzima, Our God.